Habari wa siku nyingi ambaye kwa sasa anahudumu katika gazeti la Mwananchi, Tumaini Msowoya, ametunukiwa udaktari wa heshima na Chuo Kikuu cha AGU kufuatia kuthamini mchango wa kazi zake. Taarifa ya Aziz Kindamba inasomwa hapa studio.
Hakika kila amwombaye Mungu na akifanya kazi kwa bidii, Mungu humlipa. Yawezekana hapo ndipo msemo wa Mungu hamtupi mja wake ulipoanzia.
Natembea kwa imani, natembea kwa imani, natembea kwa imani, kwa neema yake Mungu.
Ni sauti tamu ya mwanadada Tumaini Msowoya, mmoja kati ya wanahabari mahiri hapa nchini, akihudumu katika gazeti la Mwananchi kwa muda sasa. Tabasamu lake alipoimba wimbo huu Wanatembea kwa Imani na mavazi aliyovaa ni dhahiri yanaonyesha furaha ya matumaini mapya katika moyo wake, muda mfupi tu baada ya kutunukiwa udaktari wa heshima na Chuo Kikuu cha AGU. Lakini nini kimempelekea mwanahabari huyu kutunukiwa heshima hiyo?
Kazi ya kwanza ilikuwa ni mwaka jana, kulikuwa na watoto wawili, watoto ambao walikuwa na tatizo la utapiamlo. Watoto wale walikuwa wanakaribia kufa, lakini wazazi wao hawakuweza kuwahudumia na walijua wamelogwa. Kwa hiyo kitendo cha wale watoto kuandika makala yao kwenye gazeti la Mwananchi na kusaidiwa na saizi kuwa na afya nzuri, wameanza darasa la kwanza, kwao kimeonyesha kwamba ninastahili heshima hii.
Kalamu yake ilikuwa ni jembe lake, huku dayari yake akigeuza kuwa shamba. Sasa Tumaini anaimba na kufurahi. Hakika haya ndiyo mavuno ya uvumilivu wake. Lakini Tumaini ana neno kwa wanahabari wenzake.
Kazi zetu tunazozifanya ni kazi kubwa sana. Tukumbuke tunafanya kazi kwa ajili ya watu wengine. Ukifanya habari yoyote ikatoka, usione ile habari ni kitu cha kawaida. Ukishaitoa inaweza ikabadilisha maisha ya mtu mwingine. Namshukuru Mungu kwa ajili ya hicho kitu nimegundua. Kwa hiyo kazi zetu zina thamani kubwa.
Mafanikio ya Tumaini hayajaja kama upepo wa kusi. Hapa Profesa Stefano Nzowa, ambaye ni makamu mkuu wa chuo hicho, anaelezea vigezo vilivyotumika kuwapa watunukiwa hao.
Sisi tuna kamati ambayo tuna assess kupima kwamba kweli haya waliosema huyu mtu anastahili. Tukiona kwamba anastahili, huwa tunafikisha utaratibu ambapo tunampa fomu anajaza na mambo mengine ambayo tutahitaji kutoka kwake.
Natembea kwa imani, natembea kwa imani, natembea kwa imani, kwa neema yake Mungu.
Haya ni matunda ya uvumilivu ambayo leo Tumaini ameweza kuyavuna kutoka katika shamba la imani yake. Hongera sana Tumaini Msowoya kwa mafanikio hayo. Hakika kalamu yako imekulipa.